Mzee wetu wameanza na mzee wetu pia ako hapo, wameanza hii msabaka. Na mwaka wa kwanza msabaka wetu vile umeanza, tumeanza number 1 anapata mbuzi. Wallahi mimi nimempatia mbuzi wangu tu. Na mwaka iliyopita waliendelea, tukashirikisha wanafunzi wa madrasa baada ya kuwa talab maombi ya walimu wakasema hii msabaka badala ya kufanya wazee, kwa nini usifanye wanafunzi? Nikaweza kuongeza wanafunzi inshallah, alhamdulillah. Na tuliweza kujitahidi tukaanzisha hii msabaka ya wanafunzi pia. Mwaka jana tuliweza kupata wanafunzi 47 na wazee 30, wazee 25 mwaka jana, kwa sababu tulikuwa na vitengo tofauti, na wazee alhamdulillah waliweza kushiriki kwa wingi. Na mwaka huu alhamdulillah tuliweza kupata wanafunzi 50 na wazee 30. Na pia madrasa zilizoshiriki mwaka jana iliweza kushiriki madrasa 8, na mwaka huu waliweza kushiriki madrasa 11. Inshallah uwezo ukizidi, tutaweza kuendeleza na ikue msabaka mkubwa wa Qur'an ambayo kwamba upatikana hii ward yote kutoka tukiangalia kwa sababu ni mambo ya dini, tukiangalia kutoka Moa mpaka Kilelengwani kuendelea kutoka Moa mpaka Kilelengwani na upande wa Kipini kuendelea Witu, yote kupatikane msabaka wa Qur'an. Tukiangalia town zote, sehemu zote ambayo kwamba husoma Qur'an na kuna madrasa hupatikana msabaka wa Qur'an. Lengo na shabaha kuanzisha hii msabaka wa Qur'an, nilipoona usomaji wa Qur'an uko mdogo sana, usomaji wa Qur'an watu walianza kuacha Qur'an, nikaleta fikra ya kuanzisha msabaka baada ya watu kutupa hii Qur'an, na tukitupa Qur'an ndio dini yetu tumeutupa. Insha Allah tunawakaribisha sana, na msabaka hii unaendeshwa na inajiendesha peke yake. Nilipendea sana ushirikiano wa kila mtu, ndio mpaka saa hii.